Bwana Yesu asifiwe. Leo maombi yetu yataongozwa kutoka kitabu cha Mathayo 6:13.
Mathayo 6 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huu mstari kabla tujafika mstari wa 13, hii ni sala ambayo wanafunzi wa Yesu walimfuata wakamwambia Yesu, tufundishe namna ya kusali. Na Yesu akawa anawapa mwongozo, utaratibu namna ya kusali. Sasa hii vesi mstari wa 13 ni mstari wa mwisho kabisa ambao Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake juu ya utaratibu wa kusali. Sasa leo hii natamani tuangalie hii vesi tuongoze kwenye maombi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anataka uvifahamu. Na naamini kwamba leo hii watu nao nazungumza nao ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii sala ilienda, wanafunzi walitaka kujua, sio watu wengine, ni wanafunzi. Walienda wakamwambia Yesu, tufundishe namna ya kusali. Sasa ukisoma hii prayer utagundua kwamba hii prayer it was specific kwa wale 12. Ndio namna ambavyo Yesu aliwafundisha kwamba wale ambao walikuwa anawatrain, anawaandaa kwa ajili ya ufalme wake, wale walikuwa wanaandaa kwa ajili ya nafasi ambazo ziko kwenye ufalme wake, ilibidi awaongoze namna ya kusali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa naamini kama leo hii Mungu ametupa huu mstari, manake sisi ni wale wanafunzi wa Yesu ambao tumekaa muda mrefu naye na tumewaza kwamba Mungu sasa katika msimu huu mpya ambao uko mbele yetu, natazama kwamba tunatambua kwamba mwezi huu ni ule mwezi wa tatu ambao Baba amesema kwamba ndani ya miezi mitatu kuna nini? Ndani ya miezi mitatu kuna nini? Kuna breakthrough. Ni mimi mwenyewe naenda kugrab hii breakthrough. Jamani, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, Baba akasema kwamba ndani ya miezi mitatu amesema kwamba kunakuwa na breakthrough. Jamani, wangapi wameenda kuchukua breakthrough hii mwezi huu? Sasa mimi naamini kwamba Mungu ananiambia nizungumze na watu ambao wale wanaenda kupokea ile breakthrough ambayo Mungu aliahidi ndani ya miezi mitatu. Kwamba tayari wameshaandaliwa kwa ile breakthrough ambayo Mungu anataka kuiachilia katika maisha yao. Sasa ukisoma hili neno utagundua kwamba Yesu alikuwa anaandaa wanafunzi kwenda kufanya kazi kwenye ufalme wake. Lakini kuna namna ambavyo aliwapa prayer point za kutanguliza kwamba wakienda kukaa katika ile nafasi, katika ule ukuu ambao wanaenda kukaa, katika ile influence na yale mazingira watakao kutana nao, ilibidi huu mstari wa 13 uwe katika ile prayer point. Akasema kwamba wakati unasali usisahau katika ule ukuu ambao unaenda kukaa, katika ile majaribu ambayo atakuja katika ile nafasi. Changamoto ni nini? Position ndo zinakuja na temptation. Nafasi ndo zinakuja na majaribu makubwa. Sasa Yesu alitambua tayari katika nafasi yake. Yesu alijua kina nani alikuwa anamzunguka. Kulikuwa kuna tax collectors. Kulikuwa kuna wafanyabiashara wakubwa. Kulikuwa kuna politicians. Alikuwa na himself katika ile neema ambayo Mungu alimpa na ule ukuu, alikuwa na alikuwa amezunguka na giants ambao kulikuwa kuna kila aina ya temptation ilikuwa inamzunguka pia. Sasa anawaandaje wanafunzi? Inabidi mwanze kuomba leo kwamba ukienda kukaa katika ile nafasi, najua inabidi utangulize maombi sasa, ili ukienda kukaa katika ile nafasi overcome. Ndio maana hata tunamwona Yesu, kuna majaribu Peter, ilibidi Yesu aanze kumwombea. Ile jaribu likifanikiwa basi Peter apite. Yaani Yesu alifanya maombi ya ziada kwa ajili ya Peter. Leo hii Mungu anataka tufanye maombi kwa ajili ya zile nafasi ambazo tunaenda kukalia katika huu mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba Mungu ameshatuandaa tukakae katika ule ukubwa. Lazima kuna maombi tuyatangulize. Na ombi la kwanza ambalo tunalifahamu, tumeongozwa kwamba tumsihi Mungu asitutie majaribuni. Usitutie majaribuni. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:14 anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Nafasi kubwa yoyote ina vishawishi vingi. Ina vishawishi vingi. Especially kama watu umekaa muda mrefu, ulikuwa unamsubiria Mungu, sasa Mungu amekupa ile breakthrough. Kila kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya, nilikuwa nataka ninunue gorofa, ninunue gorofa. Hela inakuja hapa kwenye mkono wako. Sasa tunajua kwamba kitu ambacho kinatufanya kwamba tuingie kwenye majaribu ni kuna tamaa ambazo tunakuwa nazo. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tukivitamani muda mrefu. Mungu akituweka katika zile nafasi, zile tamaa sasa nazo hunyanyuka. Sasa kwa sababu hizo tamaa zinanyanyuka pia, Kwa sababu mwili ni dhaifu. Roho inataka, lakini kuna namna ambavyo hizi tamaa zinahusiana vile vile na mwili, kwamba kwa sababu mwili ni dhaifu, roho sawa, Bwana nataka kutochukua ile hela na kumpa. Ya, umeambiwa kwamba hiyo hela umepewa mpe mjane. Bwana Yesu kumbuka Bwana, kuna ile nguo yangu pale nataka kuichukua. Au kuna kile kiwanja. Yaani mjane kuna kile kiwanja. Sasa unajua hizo temptations zikija lazima, kwa sababu roho yako inataka kumtii Mungu. Lakini sasa kuna hichi kiwanja Bwana, miaka 5 nilikuwa nataka kile kiwanja na la hii hapa. Sasa lazima tupambane, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema kwamba hatatupungukia. Sasa tumwamini kwamba katika hizi nafasi ambazo anaweza kutuweka zinakuja na majukumu ambayo yanahusiana na ufalme wake. Lakini sasa tunashindaje haya majaribu? Lazima tuanze kuomba. Sasa leo hii tutaenda kumsihi Mungu. Hii ni prayer point ambayo inabidi upate nafasi na mwenzako. Kwa sababu kuna mambo ambayo unataka umsihi Mungu juu ya tamaa zako mwenyewe, ne? Zile tamaa ambazo ulizonazo yamkini hutaki jirani yako ajue kwamba mimi hapa nikipataga hela naendaga kwenye ulevi kwanza. Yaani mjipe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni prayer point, unaenda kuwa mwazi mbele ya Mungu, unaambia Bwana, mimi Mungu na tamaa hii. Mimi tamaa yangu napenda, I can't save. Mimi tamaa yangu na gambo. Mimi tamaa yangu ni ulevi. Mimi changamoto yangu ambayo na changamoto yangu kubwa katika nafasi yote ukiniweka influence, changamoto yangu mimi najua I can't save, I spend. Mimi changamoto yangu, tamaa yangu, ninapenda vitu kwamba naingia kwenye mikopo kwa haraka. Mungu nisaidie. Hii prayer point ni wewe unatakiwa mwazi wa Mungu, umwambie kwamba ni tamaa gani ulizonazo sasa hivi ambazo unajua kwamba zitanyanyuka. Unajua shetani ndani mjanja, atakuwekea vyote, akwambia kwamba kama alivyomwambia Yesu, nitakupa vyote hivi. Bwana Yesu asifiwe, tunaelewana? Mungu, tumwambie Mungu kwamba asitutie majaribuni. Lakini prayer point nyingine ambayo tunayo hapa, anasema kwamba lakini na utuokoe na yule mwovu. Mwovu hakwepeki. Naomba tuwe wa kweli jamani. Mwovu hakwepeki. Sasa hapa anasema usitutie lakini utuokoe na yule mwovu. Kwamba Bwana Yesu, haya majaribu haya yanahusiana na desire zangu, tamaa zangu. Lakini sasa huyu mwovu ana hila nyingi. Kwamba najua sawa anaweza kuovercome hizi desires, lakini ile mitego ambayo nakuja ofisini nimesingiziwa kwamba nimeiba, ile mitego ambayo adui anaiweka ambayo wewe huji kujiandaa nayo, sio desire zako, imetokea tu kwamba umewekewa mtego kazini. Sasa lazima huyu muovu leo tukatangulize maombi kwamba tunajua kuna mitego ya adui. Tukamsihi Mungu katika huu mwezi wa 10 na katika ule ukoo ambao umetuwekea, basi tukamsihi Mungu kila mitego aliyoweka, wa mauti, wa wizi, wa uharibifu, basi tukaitegue kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitegue mapema. Hapa sisi ni wanafunzi tumekaa, Yesu anatuongoza namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwisho nakasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Yaani wanafunzi sikilizeni kwamba haya mambo unayofanya, kumbuka mwongozo wa maisha yetu uko chini ya falme, chini ya mamlaka. Kuna Bwana ambaye tunamtumikia. Sasa katika nafasi ambazo Mungu anaweza kutuweka, lazima wanafunzi na sisi tufahamu kwamba nani tunamtumikia. Na katika hata ukubwa ambao Mungu anatuweka, basi tusitoke nje ya kusudi lake, bado tuongoze naye. Tunaona ilifika sehemu Yesu akauliza wanafunzi wake, na nyie mnataka kuondoka? Akasema tuende wapi Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa sisi tu ile group ambalo ikija mvua, ikija thunder, chochote tutakaa, tutabanana na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ulipotoka. Kama leo haujatoka kwa Yesu, maana yake bado unampenda, bado unamtumainia, bado unajua anaweza kukuvusha, bado unajua anaweza kusaidia, bado unajua kuna namna ambavyo amekuchagua na anakufavor. Sasa kwa sababu mpaka siku ya leo na tarehe hii na mwezi huu ambao ni breakthrough yetu, basi sisi tumsihi Mungu, tutangulize maombi. No matter how great we become, Mungu nikae kwenye ufalme wako. Hata vikija vya nje, Bwana Yesu endelea kuniongoza. Neno lako linasema kwamba you are a good shepherd. Basi mimi hapa katika ukuu wangu nisisahau kwamba wewe ni kiongozi wangu. Katika nafasi ambayo unaniweka uongozi nisisahau kwamba juu yangu kuna wewe. Pale ambapo majaribu yatakuja, ile fimbo yako ambayo inavuta basi inivute. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna kitu kigumu kama Mungu akakuweka sehemu ambayo unakuwa sasa wewe ni kiongozi, alafu unasahau kwamba uko chini ya mwongozi. You always have to remember kwamba nafasi yote, ukuu wote ambao Mungu anaenda kuweka, aliye juu yako ni mfalme, aliye juu yako ni Bwana, na amekuweka kwa ajili ya kutumikia ufalme wako. Yamkini umeenenda sawa sawa na unavyotaka. Yesu akamwambia Peter, ulivyokuwa mdogo ulifanya unavyotaka, lakini kuna msimu inabidi uende, utaongozwa, nenda huku nenda kule. Na sisi sasa tumefika kwenye huo msimu, katika ukuu wetu na uongozi wetu bado tunaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani usimame. Wangapi mmenielewa? Bwana, mimi nimesema prayer point ya kwanza, Bwana ni wewe na wewe Yesu, wewe mwambie vya kwako vya sirini. Wewe unajua tamaa zako mwenyewe. Na Bwana Yesu anazifahamu. Sasa yeye anajua namna ambavyo tamaa zinaweza kukuzidi. Sawa eh? Na neno la Mungu linasema kwamba kuna namna ambavyo vitu vinaweza kuonekana vizuri sasa hivi, lakini mwisho wake ni mauti. Sasa hatutaki hizi temptation tuzione leo ni nzuri, lakini kesho kutwa zinatuingiza kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende mbele ya Mungu. Prayer point ya kwanza, Bwana Yesu usitutie majaribuni. Kwamba unatambua kwamba kuna tamaa ulizonazo ambazo shetani au mazingira ambayo Mungu anaenda kukuweka yanaweza kusababisha ushindwe kufika katika ile hatima ambayo amekusudia ukae ufanye. Basi nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakuja mbele zako jioni ya leo. Asante kwa nafasi ambayo Mungu umetupa kuja kwenye uwepo wako. Tazama Bwana, tunajiona kama wanafunzi wako jioni ya leo kwa kuwa umetupa hili neno, na kwa sababu hili neno lilikuwa kwa ajili ya wanafunzi, hii sala ilikuwa kwa ajili ya wanafunzi. Mungu asante kwa kuwa umetupa neema pia kutuandaa sisi ili katika ule ukuu na yale mazingira ambayo Mungu tunaenda kukaa, Mungu tusipate kuharibiwa sawasawa na ule muovu ambao Mungu ametega. Mungu tunakuja mbele zako, kila mitego ya kila tamaa ambayo Mungu tulionayo ndani yetu, kila tamaa ambayo Mungu tulionao ndani yetu. Tazama Mungu, tunajua kwamba tumekaa muda mrefu tunasubiri breakthrough, tunasubiri breakthrough. Kuna vingi ambavyo Mungu tunavitamani mpaka sasa hivi tuwe navyo, lakini Mungu hatuna, na tunajua kwamba Mungu ukituweka katika ile breakthrough, Mungu kuna vile ambavyo Mungu sio ndani ya kusudi lako ambavyo hautaki tuwe navyo, kwa sababu mwisho wake ni mauti. E Bwana, vitambatana na sisi, vitakuja katika hii nafasi, kwa kuwa Mungu tunajua ni kama magnet. Mungu tunaomba utusaidie. Tazama Mungu, mimi nina tamaa, nina tamaa ambazo Mungu unazifahamu. Nina tamaa ya wizi, nina tamani Mungu ya udokozi, nina tamaa Mungu, nina tamaa, ninakuja mbele zako. Kuna namna ambavyo maisha yamekuwa magumu, na kuwa na haya maisha magumu Mungu yamenipelekea kuwa na tamaa ambazo ziko nje ya kusudi lako e Bwana. Mungu tazama, mimi ni mtu ambaye siwezi kusave. Nimekaa muda mrefu ninajitahidi nikipata hela kusave, lakini Mungu najikuta kwamba kila hela ninayopata Mungu inatoka, kila hela ninayopata Mungu inatoka. Natazama kwamba Mungu kuna breakthrough ambayo Mungu inakuja na hela nyingi. Mungu naomba nisaidie. Bwana naomba nisaidie. Mungu naomba nisaidie. Nisaidie Bwana, kwa kuwa ni muda mrefu nimekaa nikiomba, nimeonekana maskini muda mrefu, lakini najua hii breakthrough inayokuja Mungu inaenda kubadilisha maisha yangu. Lakini Bwana kuna vitu, kuna tamaa ambazo Mungu nimekuwa nazo muda mrefu, lakini Bwana kuna tamaa ambazo ziko kwenye asili ambapo Mungu napotoka. Tazama Mungu, familia yetu imejulikana kwa muda mrefu kwamba Mungu sisi ni wale ambao Mungu tuna udokozi, lakini Mungu ninatambua kwamba hii ni tamaa ya asili. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie. Kuna spirit, kuna nguvu ambazo Mungu zinakuja, ambazo Mungu zimekuja kutokana na changamoto ya maskini na changamoto ambayo Mungu nimekuwa nao muda mrefu ya fedha. Mungu nakuja mbele zako nikukusii katika ule ukuu ambao Mungu anaenda kwenye ufalme wako, nisaidie, nisaidie, kwa kuwa mimi ni yule ambaye Mungu nina tamaa, na hizi tamaa ninajua Mungu zinaweza kuweka mauti katika maisha yangu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Tazama, nimetoka kwenye familia ambayo Mungu ni ya ulevi. Ni familia ambayo Mungu ina changamoto ya ulevi. Ninajua kwamba kila nikipata hela Mungu ninaishia kwenye ulevi. Mungu naomba nisaidie. Mungu ninaomba nisaidie. Nisaidie Bwana kwamba hizi tamaa Bwana zisinifanye nishindwe kufanya kusudi lako sawa sawa na mapenzi yako. Nishindwe kufanya kusudi sawa sawa na mapenzi yako. Tazama mimi ni yule ambaye Mungu napenda kukopa nikijiamini kwamba naweza kurejesha, lakini Mungu mpaka sasa nina madeni mengi. Ninajua kwamba ile breakthrough inayokuja Mungu Ninaamini itaendelea kunisaidia kulipa madeni. Lakini hii tabia ambayo Mungu nilionayo ya kukopa kopa, ninajua kwamba itaenda kunisumbua katika ile kusudi ambalo Mungu amenipa. Mungu nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Jioni ya leo ninakuwa wazi kwako, kwa kuwa Mungu ninajua unafahamu yaliyo sirini. Na mimi Mungu nakuja mbele zako, ninajifunua kwako nikisema Bwana, kuna hizi tamaa nilizonazo, kuna hizi tamaa ambazo Mungu ni za asili, ambazo Mungu toka nimezaliwa, toka nakuwa, nimeziona zikiambatana na mimi katika kila hatua ya maisha yangu. Mungu nimeziona shuleni, Mungu nimeziona shuleni, Mungu nimeziona kazini, Mungu nimeziona hata katika vile vibarua ambavyo Mungu nimepata. Tazama kila ninachokipokea Mungu, kuna tamaa zinakuja, ninaishia Mungu kutumia hela, ninaishia kutumia hela ambavyo vitu ambavyo na invest kwenye vitu ambavyo Mungu havina breakthrough, kwenye vitu ambavyo Mungu haina breakthrough. Tazama Mungu, tazama kuna investment nyingi ambazo Mungu nimefanya zimeishia kwenye mauti. Mungu tazama hii breakthrough ambayo inakuja inisaidie nijue kuinvest sawa sawa na kusudi lako. Hizi tamaa zisinipelekee kuinvest sehemu ambazo Mungu zitaachilia mauti Mungu katika ile hela ambayo Mungu amenipa. Mungu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Tazama nimepoteza vingi kupitia tamaa ambao Mungu imekuwa ikitembea na mimi, na hii tamaa Mungu imetumika kwa ajili ya kuharibu vitu katika maisha yangu, imetumika kuharibu uchumi katika maisha yangu, imetumika kuharibu afya yangu. E Bwana Mungu, nakuja mbele zako, ninaomba unisaidie, nisaidie e Bwana, hizi tamaa ambazo Mungu zimekuwa zikinizunguka muda mrefu. Tazama mimi Mungu ninapenda kuwa na hela nyingi, na nikiwa na hizo hela Mungu napenda kuziona, lakini Mungu natambua hii nafasi ambayo naenda kukalia ni kwa ajili ya ufalme wako. Natakiwa Bwana niwe mtoaji, nitoe kwa ajili ya wengine. E Bwana nisaidie, nisaidie kwa kuwa Mungu mimi sio mtoaji, lakini nafasi ambayo Mungu naenda kuniweka ni ya ukuni ya uongozi, ninahitaji kuwasaidia wengine. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Hizi tamaa ambazo Mungu nimekuwa nazo muda mrefu e Bwana, ambazo zimekuwa zikiweka mipaka katika maisha yangu, kila nikisogea hizi tamaa zinanirudisha nyuma, kila nikisogea hizi tamaa zinanirudisha nyuma. Tazama Bwana, nahitaji msaada wako, ninakuja mbele zako, moyo wangu uko wazi kwako. Tazama Mungu, mimi ni yule ambaye nikipata hela ninaanza kununua gari, nikipata hela Bwana ninaanza kununua gari, nikipata hela Bwana nawaza kununua simu, nikipata hela Bwana ninawaza vitu ambavyo Mungu ni vidogo, sio vikubwa sawa sana kusudi lako. Mungu nisaidie, nimepoteza kwenye vingi ambavyo Mungu havionekani siku ya leo, kwa kuwa Mungu vilikuwa vina mauti ndani yake, lakini Bwana leo hii ninakuja mbele zako, mimi ni muwazi kwako e Bwana. Mimi ni yule ambaye nina tamaa, nina tamaa Bwana, nikiona vitu vizuri nataka kuvinunua, nikiona vitu vizuri nataka kuvinunua. Tazama macho yangu Mungu yana tamaa, tazama moyo wangu Mungu una tamaa. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hii ni zaidi ya mimi e Bwana, nimejaribu mimi mwenyewe nimeshindwa, nimejaribu mimi mwenyewe nimeshindwa, nimejaribu kujicontrol nimeshindwa. Mimi ni yule ambaye Mungu kila nikipata chakula, kila nikipata hela ninapenda kuspend hela yangu kwenye chakula, ninapenda kununua chakula, ninapenda kuzingirwa na chakula. Mungu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Mimi ni yule nikipata hela yangu ninamalizia kwa marafiki. Kuna namna ambavyo nikipata hela yangu ninawapa marafiki, nikipata hela yangu Bwana ninaishia kwenye marafiki zangu. Mungu nisaidie, Bwana nisaidie. Kila nikipata mshahara mimi naenda baa kwanza, siwazi fungu la kumi, siwazi kutoa. Bwana nisaidie. Hii ni changamoto ambayo Mungu hata nikiangalia kwenye misingi, babu zangu Mungu alishindwa kuwa na matunzo mazuri ya hela, wazazi wangu walishindwa kuwa na matunzo mazuri ya hela. Bwana tazama, tazama, tazama. Leo hii nakuja mbele zako, mimi ni muwazi, ninajua nina tamaa, ninajua nina tamaa, lakini ndani ya hizi tamaa Mungu nimejua zimezaa mauti katika maisha yangu. Hizi tamaa zimezaa uharibifu katika maisha yangu. Hizi tamaa Mungu zimezaa uwizi katika maisha yangu. Mungu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Nimeishi katika hichi kifungo muda mrefu. Kwangu mimi hizi tamaa zimekuwa kama kifungo. Ninaona wengine wana mafanikio e Bwana, lakini kila nikitaka kupiga hatua e Bwana, tazama tamaa zinanyanyuka, tazama tamaa zinanyanyuka, tazama tamaa zinanyanyuka. Ninatamani e Bwana kuspend, ninatamani kuonekana nina hela, ninatumia kwa marafiki zangu, ninatumia kwa ndugu zangu, ninatamani kujionyesha kwamba mimi nina maana e Bwana. Ndio maana kila nikipata e Bwana ninaenda kuprove kwa wengine kwamba ninacho.
Bwana, nakuja mbele zako, ninaomba nisaidie. Bwana, ninaomba nisaidie. Bwana, ninaomba nisaidie. Kwa kuwa neno lako linasema nguvu inatoka kwako, uweza unatoka kwako, na mimi Bwana nimeshindwa, ni tamaa. Paulo akasema kwamba Bwana, ninatamani, ninatamani, lakini Mungu naona kwamba kuna namna ambavyo mwili wangu ni dhaifu. Ninaona mwili wangu ni dhaifu. Kile ambacho Mungu anataka kufanya ni chema, ninashindwa, ninashindwa. Huyo ni Paulo. Bwana, tazama sisi Reality of Christ, na sisi tunakiri kwamba hata sisi ni dhaifu, hata sisi Bwana tuna udhaifu katika miili yetu, hata sisi Bwana tuna udhaifu katika nafsi zetu. Bwana tusaidie. Omba, omba, omba na dakika moja zaidi. Omba, omba, omba. Mwambie Yesu akusaidie. Mwambie Yesu akusaidie. Kuna wakati umeingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi kwa sababu ya tamaa. Mwambie Bwana Yesu akusaidie. Kuna mahusiano ambayo umeingia yameishia kwenye mauti. Umeingia kwenye mahusiano hayajaingia kwenye ndoa. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Kuna mahusiano umeingia nao, mahusiano ya kazi, umeingia na partner na watu ambao mwisho wao kwenye hiyo partnership umeingia mauti. Zungumza na Bwana. Kuna watu wamekuja katika maisha yako ukadhani ni wazuri, kwa muonekano walikuwa wazuri, kwa kuwa uliangalia muonekano wa nje na zile presentation ambazo wanazozifanya ukajua ni watu wema, lakini ukainvest nao mwisho wao ukawa ni mauti. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana juu ya mahusiano yako, zungumza na Bwana juu ya mahusiano yako, zungumza na Bwana juu ya mahusiano yako, zungumza na Bwana juu ya investment ambazo umezifanya ambazo mwisho wake zimezaa mauti. Zungumza naye. Una dakika moja tu zaidi ya kuomba. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Kila majaribu ambayo unayafahamu kupitia tamaa ya moyo wako, kupitia tamaa ya moyo wako. Sisi ni wazi kwa kuwa Mungu tunatambua kwamba tumeumbwa kwa udongo. Huu udongo Bwana unataka mali za dunia, unataka mali za dunia, lakini Bwana umetuita kwa ajili ya ufalme wako. Mungu tusaidie, Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu tusaidie. Majaribu Baba ni mengi, majaribu Mungu ni mengi. Kwenye social media kuna majaribu, kwenye TV kuna majaribu, tumezungukwa na majaribu, shuleni kuna majaribu, manyumbani kuna majaribu, barabarani Baba kuna majaribu. Kila kona Mungu wa maisha yetu, mfumo wa maisha yetu huu Bwana wa kizazi hichi, majaribu Mungu ni mengi, majaribu Mungu ni mengi, lakini Mungu tunajua usipotusaidia, usipotusaidia hatutafanikiwa, usipotusaidia Bwana hatutatufanikiwa. Majaribu Bwana, tukilala ni majaribu, tukiamka asubuhi Bwana tunaona picha za majaribu, tukilala Bwana ni picha za majaribu. Bwana tukienda kushoto tunaona majaribu ambazo Mungu nafsi zetu kwa muda mrefu zimekuwa zikipata changamoto hiyo Bwana, zinavutwa na majaribu, zinavutwa na majaribu, kwa kuwa Mungu ni tamaa ambazo Mungu ziko ndani ya moyo wetu. Mungu tunaomba utusaidie. Bwana tunaomba utusaidie. Mungu tunaomba utusaidie. Tutaenda kwenye prayer point namba 2. Neno la Mungu linaambia kwamba Yesu akaambia kwamba ombeni utuokoe na ule mwovu. Ombeni wanafunzi kwamba Bwana Mungu aokoe na ule mwovu. Nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninatambua kwamba katika mwezi wa 10 where there's breakthrough ina attract also shetani na adui na mitego yake. Muombe Mungu akusaidie. Kila mitego aliyoweka tumia damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema tutamshinda kwa damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu katika kila mitego ambayo unajua yule adui anaiweka kwenye gari, sijui kwenye usingizi wako, magonjwa. Peleka damu ya Yesu kwamba mwezi huu wa 10 kila mitego ambayo shetani ameweka, huyu muovu tunamfahamu yupo. Kwa sababu tunaishi hapa duniani yupo. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kila mitego adui aliyoweka, najua kwamba Mungu siku ya leo ameachilia neema ya ukombozi. Nenda mbele za Mungu, mwambie ile mitego iteguke. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Asante Bwana kwa neema ya wokovu. Asante Bwana kwa nguvu yako Bwana ya kutegua kila mitego. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunatambua kwenye breakthrough kuna adui. Kwenye breakthrough kuna adui. Kwenye breakthrough kuna adui. Kwenye breakthrough kuna adui. Baba, katika jina la Yesu, kila mitego adui aliyoiweka, kila mitego adui aliyoweka kwenye afya yangu, kila mitego adui aliyoweka kwenye afya ya familia yangu, kila mitego aliyoweka adui kwenye afya ya watoto wangu, kila mitego adui aliyoweka kwenye Afya ya mume wangu kupitia damu ya Yesu. Kuanzia sasa tunaitegua, tunaitegua kila mitego, kila mitego iliyoweka kwenye afya zetu, kila mitego ambayo adui ameweka kwenye afya zetu, kila mitego ya mauti Bwana tunaitegua kwa damu ya Yesu. Kila mitego ya magonjwa tunaitegua kwa damu ya Yesu. Kila mitego adui aliyoweka kwenye afya zetu, tutakutumikiaje Bwana kama hatuna afya njema? Tutakutumikiaje Bwana kama hatuna afya njema? Kila mitego ya adui kuanzia sasa tunaitegua. Tegua, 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 tegua. Wewe peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwa watoto wako. Damu ya Yesu iende. Kila mitego, kila mitego iliyokaa kwenye afya yao tegua. Kila mitego iliyokaa kwenye afya yako tegua. Kila mitego adui aliachia kwenye afya yako, afya ya mume wako, afya ya watoto wako, wazazi wako, tegua, tegua, tegua. Haijalishi ripoti gani ambayo umeipata kwa daktari, wewe tegua. Hiyo ni mitego inawinda breakthrough yako, ni mitego ambayo inawinda uchumi wako. Tegua, tegua, tegua. Haijalishi umeambiwa na malaria, tegua, tegua, tegua. Haijalishi ni kansa, tegua, tegua, tegua. Kila mitego ya kansa itegulike kwa damu ya Yesu. Tunategua kila mitego ya kansa iliyowekwa katika miili yetu, katika miili ya ndugu zetu, tunaitegua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunategua kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa ya kansa, kila magonjwa ya kansa yaliyokaa kwenye miili yetu na miili ya familia yetu, tunaitegua kwa damu ya Yesu. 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 Kansa maini tunategua, kansa ya kizazi tunategua, kansa ya mapafu tunategua, kansa tunategua, kila mitego ya kansa tunaitegua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu inateguka sasa. Tegua, tegua, tegua. Kuna damu inaenda. Kila mitego ambayo adui ameweka inateguka, lazima ikuachie, lazima iteguke siku ya leo. Tunategua kila mitego, kila mitego ya magonjwa, kila mitego ya magonjwa, kila mitego ya magonjwa, magonjwa ya kuzimia, magonjwa ya kuzimia, huenda wewe peleka damu ya Yesu. Inategua kila mitego. Tegua, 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 tegua. Ile mitego ya adui, ile mitego ya adui ya kupoteza ufahamu, unaanguka, hujui kwa nini unaanguka. Tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego ya stroke, hiyo mitego ya kuparalyze, tegua, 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 tegua. Hiyo mitego ambayo imekaa kwenye moyo inasubiri upate stroke, unapata promotion ambatana na stroke. Tegua, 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 tegua. Your breakthrough haitakiwi kuambatana na magonjwa. Your breakthrough haitakiwi kuambatana na magonjwa. Your breakthrough haitakiwi kuambatana na magonjwa kwa watoto wako, familia yako. Tegua hiyo mitego ya magonjwa, tegua hiyo mitego ya magonjwa. Kataa, kataa. Hakuna mauti, hakuna mauti kupitia magonjwa. Hakuna mauti, hakuna mauti ya malaria, hakuna mauti ya heart attack, hakuna mauti ya stroke, hakuna mauti ya kansa, hakuna mauti ya diabetic, hakuna mauti ya kisukari, hakuna mauti ya kichwa kuuma, hakuna mauti ya ajali. Tegua, tegua, tegua kila mitego iliyowekwa kwenye afya, kila mitego iliyowekwa kwenye mwili wako. Tegua, tegua, tegua. Hakuna kansa ya koo, hakuna kansa ya sikio, hakuna kansa ya utumbo, hakuna operation. Tunategua kila mitego ya operation ambayo imewekwa, ile ambayo imewinda ma breakthrough, imewekwa kwa ajili ya breakthrough. Tegua, tegua, tegua. Hakuna operation kwenye nyumba yangu, hakuna operation kwa mume wangu, hakuna operation kwangu, hakuna operation kwa watoto wangu. Tegua, tegua, tegua. Kila mitego, kila mitego ya magonjwa, kila mitego ya magonjwa tegua. Kila mitego ya magonjwa ambayo inataka kuja kwenye breakthrough yako. Adui kashaandaa kansa, kashaandaa HIV, kashaandaa mitego. Lazima tutegue, lazima tutegue kila mitego. Ameshaandaa miscarriage, lazima tutegue kila mitego ambayo imewekwa kwenye mwezi huu wa 10. Umewekwa kwenye mwezi wa 10 ambapo kuna breakthrough yetu, tegua. Tegua kila miscarriage ambayo imewekwa. Tegua, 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 tegua. Tegua kila mitego kwenye afya, kwenye afya, kwenye mwili wako. Kwanza kwenye miili yetu kwanza. Hatuwezi kufanya kazi kama sisi ni wagonjwa. Hatuwezi kufanya kazi kama familia zetu wanaumwa. Hatuwezi kufanya kazi kama watoto wetu wanaumwa. Kila mitego iteguke. Wewe peleka, peleka, peleka damu ya Yesu. Inategua, inategua, inategua. Tegua, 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 tegua. Tegua haya magonjwa yaliyokaa. Haya magonjwa yaliyokaa yanasubiri upate ya breakthrough. Yamekaa yanasubiri upate breakthrough. Unatakiwa Pata breakthrough lakini amekaa, wameweka mitego ya magonjwa, wameweka mitego ya vimbe, wameweka mitego ya vimbe ya uzazi, wameweka mitego ya operation ya migongo. We tegua, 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 tegua. Hakuna atakayefanyia operation ya migongo, hakuna changamoto ya uti wa mgongo, hakuna changamoto ya tumbo la uzazi, hakuna changamoto ya vimbe. We tegua, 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 tegua. Hakuna changamoto ya vimbe kwenye kichwa. Tunategua kila mitego ambayo adui ameweka kwa ajili ya uchumi wetu, kwa ajili ya breakthrough yetu. Tegua. Hakuna vimbe kwenye kichwa, hakuna vimbe kwenye koo, hakuna vimbe, hakuna vimbe yote ambayo itakuja katika miili yetu itafanikiwa. Tunategua, tunategua kila mitego kuanzia sasa. Tunategua kwa damu ya Yesu, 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 tunategua kwa damu ya Yesu kila mitego ambayo shetani ameweka kwenye uchumi wetu, kila mitego aliyoweka kwa njia ya ajali tunategua. Lazima tusafiri tukafanye kazi. Tegua, tegua, tegua kila mitego aliyoweka kwenye usafiri wako, kila mitego aliyoweka kwenye njia ya usafiri yako. Tegua, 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 tegua hiyo mitego aliyoweka. Tutafanyaje kazi bila kusafiri? Tegua, tegua. Hii promotion inakuja na kusafiri. Hii promotion inakuja, wewe ni mkuu, lazima utasafiri, lazima uende ukawakilisha ufalme wa Mungu. Lakini kuna mitego imewekwa kwenye ajali. Tegua, tegua, tegua. Hakuna mauti kwa njia ya ndege, hakuna mauti kwa njia ya basi, hakuna mauti kwenye njia yangu. Tegua, tegua, tegua. Hakuna changamoto ya matairi, hakuna changamoto ya brakes, hakuna, hakuna. Tegua, tegua, tegua. Hakuna brake failure, brake failure hakuna. Hakuna changamoto ya brakes, hakuna changamoto ya kupishana uso kwa uso na fuso, hakuna. Hatutapishana uso kwa uso na fuso, hatukuja uso na uso, hakuna mafuso, hakuna, hakuna gari yote ambayo itataki gari yako, hakuna, hakuna ajali ya gari ambayo itaharibu maisha yako, hakuna. Utaenda na utarudi salama. Tegua sasa. Wewe ni mwanafunzi, lazima ufahamu kwamba kuna mitego ambayo adui ameweka ndani ya kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Katika hiyo breakthrough utasafiri, watakuchagua kwenda kuwakilisha kampuni, utasafiri kwa ajili ya biashara, utasafiri kwa ajili ya biashara, utasafiri kupata tendo za kazi, utasafiri kwenda kwenye field, lazima usafiri. Lakini kuna mitego imewekwa kwa ajili ya premature death. Wanataka vifo vya haraka haraka. Pale umepata breakthrough yako, mauti inakuja. Tegua, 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 tegua. We tegua hizo, tegua hizo ajali. We tegua hizo ajali. Ajali za maji tegua. Hautazama kwenye bahari, hautazama kwenye bahari, hautazama kwenye bahari, hautakufa angani. Tunakataa, tunategua kila mauti iliyowekwa kwenye mabasi, tunatengua, tunatengua kila mauti, kila ajali ambayo shetani ameweka kwenye breakthrough yangu. Nategua, ninategua kuanzia sasa. Sitakufa kwa njia ya ndege, mimi na mume wangu na uzao wangu hatutakufa. Hatutakufa kwa ndege, tunategua kuanzia sasa. Hatutakufa barabarani, tunategua kuanzia sasa. Ninategua kila ajali, kila ajali kwa ajili ya mume wangu ambaye anasafiri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ninategua ajali, ninategua ajali barabarani, ninategua ajali za ndege, ninategua ngazi za maji, ninategua kila mauti na kila ajali ambayo imewekwa. Ninategua kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa roho. Hazitafanikiwa, hazitafanikiwa. Ninaomba kwa ajili yangu, ninaomba kwa ajili ya mume wangu, ninaomba kwa ajili ya uzao wangu, ninaomba kwa ajili ya kila pastor wa hii huduma. Tunategua kila mitego iliyowekwa kwa ajili yao na familia zao, tunategua, tunategua. Lazima tumtumikie Bwana. Tunazitegua kila ajali ambazo zimewekwa, tunazitegua kwa damu ya Yesu. Tegua, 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 tegua. Twende kwenye biashara yako, ile mitego ya wizi walioweka. Twende kwenye kazi yako, ile mitego walioweka kazini. Tegua, tegua, tegua. Wewe tegua ile mitego ya wizi walioweka, ile mitego ya uharibifu walioweka, ile mitego ya uharibifu, ile mitego ya mauti ya kukutoa kwenye kusudi. Tegua, tegua. Twende kazini sasa, twende. Tegua, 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 tegua vilivyowekwa kwa ajili ya kukutoa kazini. Tegua. Kwa nini promotion yako inakuja na demotion? Hakuna demotion, ni promotion breakthrough. Hakuna demotion. Tegua, tegua kila mitego iliyowekwa kwenye kazi yako. Hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti ambacho Bwana amekuandalia, tegua. Kila mitego ya wizi, kila mitego ya uharibifu, kila mitego ya mauti, tegua, tegua, tegua. Kila mitego ya kusingiziwa, tegua, tegua, tegua. Wewe tegua kila mitego, kila mitego ambayo unajua iko kwenye biashara yako.
Dada atakuibia, hakuna mwizi atakuja kuiba dukani wako. Tegua, tegua sasa, tegua, tegua, tegua kila mitego ya adui aliyoweka kwenye breakthrough yako. Kwa kuwa unaenda kuweka stock mpya, kuna namna ambavyo adui ametegesha. Ametegesha wizi kwenye stock yako mpya, ametegesha wizi kwenye stock yako mpya. We tegua, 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 tegua wizi, tegua huo wizi utoka kwenye biashara yako, huo wizi utoka kwenye kampuni yako, huo wizi utoka kwenye kampuni yako, huo wizi utoka kwenye nafasi yako ya kazi, huo wizi utoke, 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 utoke. Tegua, tegua kila uharibifu, kila uharibifu. Wewe tegua, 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 tegua kila mitego adui aliyoweka kwenye kazi yako, itegue sasa. Itegue, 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 itegue. Tuna dakika moja zaidi. Tegua, tegua, tegua kila mitego adui aliyoweka, itegue, itegue sasa. Itegue kila mitego ambayo imeweka usipate promotion, kwa kuwa hii breakthrough ina double portion, ina double promotion, ina double promotion. Ukikaa utapromotiwa tena, ukienda utaenda zaidi, ukienda utaenda zaidi. Lakini ile mitego ambayo imeweka usivuke zaidi, we tegua, we tegua, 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 tegua. Lazima uende double, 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 double. Hujaenda bado katika ule ukuu. Hata ukiingia bado hujakuwa katika ule ukuu ambao Mungu anauona. Wewe ni wa double, lazima uende double, lazima uende double, lazima uende double, uende zaidi, uende zaidi na zaidi, kwa kuwa anasema kwamba ufalme wake ni wa milele, hautaki kurudi nyuma. Unatakiwa uende from glory to glory, unatakiwa uende from glory to glory. Kila mitego iliyowekwa kwa ajili ya kuchukua vya kwako, kuchukua vya kwako, kuchukua vya kwako. Hakuna mitego ya delay yoyote, hakuna mitego ya delay ya kulipwa kwenye tenda za kazi, hakuna. Tegua kila mitego ya delay ya mishahara, tegua kila mitego ya delay kwenye tenda, tegua. Wewe tegua delay za malipo kwenye tenda, tegua, tegua kila delay ambazo mitego ya delay ambayo shetani ameweka kwamba usilipe kwa wakati, usilipe kwa wakati. Tegua, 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 tegua kila mtego ambao Roho Mtakatifu anakuongoza. Tegua, tegua, tegua. Tuende kwenye prayer point yetu ya tatu. Yesu anataka tufahamu kwamba ufalme ni wa kwake, na kwenye ufalme kuna mtawala, kuna nguvu na kuna utukufu. Sasa Mungu akusaidie kuanzia sasa, mwezi huu wa 10, mwongozo wako wa maisha yote uwe chini ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kubali tu kuongozwa na Yesu, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umezoea kujiongoza mwenyewe. This time mwambie Yesu, wewe ni wa kwangu, mimi sikuachi. Kama uliweza kuwafanikisha wanafunzi wako wakafika wakasema kwamba hakuna hata mmoja aliyepotea, basi mimi Mungu nisaidie nisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu nakuomba maisha yangu yaongozwe chini ya ufalme wako. Mungu nakusihi maisha yangu yaongozwe chini ya ufalme wako. Bwana, natambua kwamba mwanafunzi wako mimi niko chini ya ufalme wako, kwa kuwa Mungu umeniongoza na umenitrain Mungu kufanya kazi ndani ya ufalme wako. Lakini Mungu natambua kwamba nimezoea kujiongoza mwenyewe, nimezoea kufanya vitu mwenyewe kama mwanafunzi, nimezoea kujiongoza mwenyewe kama mwanafunzi, nimezoea kufanya vitu mwenyewe mwenyewe, e Bwana. Lakini Bwana, kuanzia sasa katika ule ukuu ambao Mungu naenda kuketi, Mungu ninajikabidhi kwako, ninajikabidhi kuwa chini ya ufalme wako, ninajikabidhi kuwa chini ya mamlaka yako, ninajikabidhi chini ya kuwa utawala wako. Bwana, ninajikabidhi kwako e Bwana, kwa kuwa ninatambua kuna wale ambao Mungu wanafunzi wengine ambao Mungu uliwatengeneza, lakini Bwana hakuja kutumika ndani ya ufalme wako. Nitambua Bwana, kati ya 72 walikuwepo Mungu, only 12, 12 walikuja, lakini wale 72 Mungu mimi sijui walienda kutumikia ufalme upi, walienda kumtumikia nani. Lakini Mungu mimi ni yule ambaye Bwana siondoke, niende wapi, niende wapi, niende wapi? Kwa kuwa Bwana kwako kuna vyote. Tazama Mungu umenitengeneza, tazama Mungu umenitengeneza kuwa mfanyabiashara mkubwa, tazama Mungu umenitengeneza kwenda kukaa katika nafasi ya uongozi. Lakini Bwana natambua na kuhitaji, ninakuhitaji e Bwana, ninakuhitaji e Bwana, ninahitaji uniongoze, ninahitaji unisaidie, ninahitaji unipe mawazo mapya. Bwana, sitaki kujiongoza mwenyewe, ninahitaji uniongoze e Bwana. Naomba uzungumze na Mungu, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, omba, omba, omba. Unahitaji, anaweza kukutrain ukawa na mafunzo wake, lakini ukaishia kwenye ufalme mwingine. Mwambie Mungu, mimi nataka kuwa chini ya ufalme wako.
Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Mimi nataka kuwa chini yako e Bwana, nifanye kazi ndani ya ufalme wako, nifanye kazi chini yako e Bwana, nisaidie, nisaidie. Hata vishawishi vikija vya kunitoa Bwana, nitengeneze, nisaidie, kwa kuwa Mungu bado mimi najiona kama mtoto wako, ninajiona kama mtoto wako e Bwana, ninajiona kama mtoto wako e Bwana. Mimi sio tu Bwana nakuja kufanya kazi kwa ajili ya ufalme wako, lakini Bwana pia najiona kama mtoto wako. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie. Kwetu tuna taratibu nyingi, lakini Bwana nakuja kwenye ufalme wako jioni ya leo. Nisaidie nifanye kazi chini ya ufalme wako, nifanye kazi chini ya nguvu yako, nifanye kazi chini ya utukufu wako. Bwana nisaidie, nisaidie Bwana. Ninatambua umenitengeneza, ninatambua kwamba unaenda kunikatisha, unaenda kuniketisha katikati ya wakuu e Bwana. Lakini Mungu nisaidie nisikusahau, nisaidie ufalme gani nisahau na utumikia, nisisahau ni nani ameniwezesha kufika hapa mpaka nilipo siku ya leo e Bwana. Mungu nisaidie nisiketi katikati ya wakuu Bwana nikakusahau. Tunatambua kwamba kuna wengi Mungu waliondoka, lakini Bwana mimi sitaki kutoka chini ya ufalme wako. Nikijiona Bwana umenitengeneza vema, nikiona Bwana umenitengeneza vema kuwa mkurugenzi, umenitengeneza vema kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, umenitengeneza vema e Bwana kuwa mtumishi wa kimataifa, umenitengeneza kuwa mtumishi wa umma vizuri. Bwana umenitengeneza. Nikijiangalia ninakuwa kama Daudi kwamba I am fearfully and I am wonderfully made, oh God. Lakini Mungu ninatambua kuna option, ninaweza kukutumikia wewe au kutokutumikia wewe e Bwana. Lakini sisi ni wale 12 ambao Bwana tunasema tuende wapi? Tuende wapi? Kwa kuwa kwako kuna vyote. Jiona leo Bwana tunajikabidhi kwako, chini ya mamlaka yako, chini ya ufalme wako. Bwana wewe utuongoze, utuongoze Baba namna ya kufanya biashara, kwa kuwa Bwana bado tutakuhitaji. Utuongoze Bwana namna ya kulea watoto wetu, kwa kuwa Bwana tutakuhitaji kwenye malezi. Utusaidie Bwana namna ambavyo Mungu tunaweza kufanya saving ambayo Mungu itatusaidia kuacha urithi kwa watoto wetu na wajukuu wetu. E Bwana Mungu tunakuhitaji, Bwana tunakuhitaji. Haitoshi kwamba Mungu umetutengeneza kuwa wanafunzi, lakini Bwana bado tunataka kutumikia wewe, tunataka tutumike chini ya ufalme wako. Tunatamani Bwana ufahamu jioni leo kwamba Bwana tunataka kutumika chini ya ufalme wako, tunataka kutumika chini ya nguvu yako, tunataka kutumika chini ya mamlaka yako. Mungu tusikie jioni ya leo, tusikie jioni ya leo e Bwana, kwa kuwa tunatambua kuna sehemu nyingi ambazo Bwana anaweza kutuita, kuna vivuto vingi ambavyo adui anaweza kutumia kututoa kwenye ufalme wako. Lakini Bwana tambua, tumeanza kusema kwamba sisi ni wadhaifu, lakini Mungu tunatambua pia kuna njia za mwovu ni nyingi. Mungu tunakusihi utusaidie, utusaidie tusitoke chini ya ufalme wako, tusitoke chini ya nguvu yako, tusitoke chini ya utukufu wako, tusitoke chini ya mamlaka yako, tusitegemee Mungu miungu mingine, ya kwamba Mungu umetusaidia leo tumepata breakthrough. Visitokee vishawishi Mungu vya kutupeleka kwa waganga au kutupeleka sehemu nyingine Bwana, tukaanza kutazama miungu mingine, tukaanza kutazama miungu mingine. E Bwana, tazama kuanzia mwanzo umekuwa pamoja na sisi. Ulituita kutoka kwenye majumba baba zetu, ulituita kutoka kwenye majumba za mama zetu, ukatambia njoo kuwa mwanafunzi wangu, njoo kuwa mwanafunzi wangu. Baba umetutengeneza, Baba umetutengeneza. Lakini Bwana tunakuja mbele zako, tunasema Bwana hatutaki ufalme mwingine, tunataka ufalme wako e Bwana Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna kama wewe e Bwana. Wewe umeketi mahali pa juu patakatifu patakatifu, ambapo Bwana umesema kila goti litapigwa mbele yako, kila goti litapigwa mbele yako. Bwana ni mimi ambaye nataka kuambatana na wewe ndani ya ufalme wako e Bwana. Usiniweke mbali na wewe Bwana, uendelee kunitengeneza, uendelee kunitengeneza e Bwana, uendelee kunitengeneza e Bwana. Kama mtoto nitengeneze, kama mtumishi wako nitume, kama mtoto wako nitengeneze, kama mtumishi wako nitume. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Ninataka kulifanya kusudi lako ndani ya ufalme wako e Bwana, ndani ya ufalme wako e Bwana. Bwana Yesu nisaidie jioni leo, usikie maombi yangu jioni leo e Bwana, usikie maombi yangu jioni leo e Bwana, usikie maombi yangu jioni leo e Bwana, usikie maombi yangu jioni leo e Bwana. Mimi kama mfanya biashara e Bwana, nitumikie biashara yangu Ndani ya ufalme wako Bwana, kama mkurugenzi nitumike chini ya ufalme wako e Bwana. Bwana, kama mtumishi nitumike chini ya ufalme wako e Bwana. Uzao wangu Bwana niupate chini ya ufalme wako. Ndoa yangu Bwana itoke chini ya ufalme wako. Mungu, natambua majaribu ni wengi e Bwana, lakini najua ndani ya ufalme wako ndoa yangu ni salama. Ndani ya ufalme wako ndoa yangu ni salama. Ndani ya ufalme wako Mungu uzao wangu ni salama. Ndani ya ufalme wako Mungu kazi yangu ni salama. Ndani ya ufalme wako Mungu hela zangu ni salama. Ndani ya ufalme wako Mungu investment yote ambayo nitafanya itakuwa salama e Bwana. Mungu, nataka kutumikia wewe ndani ya ufalme wako, kwa kuwa Mungu ninajua kwako ni salama. Kwako Mungu ni salama. Kuna nguvu, kuna ulinzi wa vyote ambavyo Mungu nahitaji. Na mimi e Bwana, kuanzia leo hii, jioni leo e Bwana, ninajikabidhi chini ya ufalme wako e Bwana. Unisaidie, uniongoze, unitengeneze, unitume e Bwana, nitaenda. Na Mungu nisaidie unavyonituma e Bwana, nienende sawa sana kusudi lako. Roho yako Mtakatifu aniongoze na kunisaidia. Malaika zako Bwana waende pamoja na mimi, na mimi Bwana nitimize kusudi lako sawa sana mapenzi yako. Asante Bwana kwa kuwa ninatambua hii ni ile miezi mitatu ambayo Mungu ulisema kwamba nitaona breakthrough kubwa katika maisha yangu. Na mimi Bwana ninakushangilia nikisema asante, nikisema asante, nikisema asante, nikisema asante. Asante Bwana kwa kuwa umeona ni sahihi kwamba tuandae Mungu haya maombi yaende mbele yetu, kwa kuwa tunajua kwamba haya maombi yatasimama pale ambapo adui atakuja. Mungu, haya maombi utayakumbuka na atanena mema kwa ajili yetu e Bwana. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Mungu kwa uzuri wako. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye Mungu amekuwa pamoja na sisi kutuongoza. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu nasema asante kwa ajili ya watoto wako. Asante Bwana kwa yote ambayo Mungu amefanya katika maisha yao siku ya leo. Na mimi Mungu nafunika kwa damu yako ya thamani vyote ambavyo Mungu amefanya katika maisha yao siku ya leo vikawe permanent kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda kinyume na kila roho ya kisasi ya adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, vyote ambavyo umefanya siku ya leo vikaadhirike katika maisha yao Bwana, wakaone kwamba Mungu kweli uko pamoja nao ndani ya ufalme wako e Bwana. Wasione Mungu tofauti, lakini Mungu ajue kwamba katika huu mfungo ile ahadi ya breakthrough Mungu ya miezi mitatu mwaka huu Mungu utaenda kuhitimisha. Asante Bwana kwa yote ambayo Mungu umefanya na utaenda kufanya hata siku ya kesho. Mungu atie nguvu watoto wako waendelee kufunga, Roho yako Mtakatifu aongoze katika kila hatua ya maombi. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Tuseme neema. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.